Karibu Wambui Media, kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kusubscribe, weka on notification yako, like, comment, lakini pia usisahau kushare. Asante.
Mambo ni vipi? Mambo ni aje wapenzi watizamaji? Hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri sana kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu mtakuwa mnakifanya. Kama mnavyojua, moja kati ya kazi kubwa ambazo nyie mmenipatia mimi ni kuhakikisha nawaletea stori zote za motomoto kutoka vipande mbalimbali. Na kwa sasa bana, nimekuja hapa na kile ambacho kina trendi huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya Mheshimiwa DC wa Temeke Jokate Mwegelo kumposti Fred Vunjabei kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa maneno matamu kabisa akimtakia heri ya siku ya wababa duniani, lakini pia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Of course ni kitu ambacho wengi hawakukitarajia kwa sababu ya hadha ambayo yupo nayo Jokate na kwamba kuhusiana na ujauzito wake zimekuwa tu ni tetesi. So kile kitendo cha kumposti na kumtakia heri ya siku ya wababa duniani, design fulani kama kimeconfirm wapo kwenye mahusiano na imekuwa gumzo. Ameshare picha ya Fred kisha akasema happy Father's Day and happy new age mshua Master FFN, Yesu akutunze, live long, uzidi kubarikiwa mpaka ushangae. Hayo ni maneno ya DC wa Temeke Jokate Mwegelo kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameadedicate kwake Fred Vunjabei, na yamekuwa gumzo sana, watu wakiyazungumzia kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu wengi wao hawakutarajia kuona kitu kama hiki kwa DC wa Temeke Jokate Mwegelo. Yamezungumzwa mengi sana, yamegeuka story na yamefanya story za hapa na pale kuendelea kuibuka kwa sababu wengi wao hawakutarajia kuyaona haya. Na of course maoni ya watu yamekuwa mengi sana baada ya hiyo posti. Nimeona mpaka Juma Lokole kashare akidai haya ndiyo mambo ayapendayo sana kuyaona kwenye mitandao ya kijamii, kuona mahuba ya watu kama hivi, yeye ana enjoy kinoma noma na anapata vya kuongea. Ukiacha Juma Lokole kutoa maoni yake, watu wengi pia wametoa maoni tofauti tofauti kwenye kurasa wa Instagram wa Jokate Mwegelo wakilizungumzia swala la yeye kumposti. Nimemuona Jacqueline Wolper amepita kwa Jokate na akasema OG Master, akaweka kiemoji cha moto, lakini pia akaweka emoji ya upendo hivi. Aunty Ezekiel pia amekuwa moja kati ya watu ambao wamepita hapo, yeye akasema yerele kama anapiga vigeregere hivi, kisha akaweka emoji la kopa kopa kama lote. Mashabiki nao hawakuwa nyuma, wametiririka kwa wingi sana, na nakusomea comment za mashabiki. Kuna huyo amesema halo, sikutarajia kitu kama hiki. Kuna mwingine anasema happy Father's Day Baba Kijacho. Kuna huyo anasema Baba Kijacho anamtakia heri ya wababa duniani. Kuna mwingine anasema halo ya foma kiboko ya uchafu. Yeye anasema haro ya foma kiboko ya uchafu, ni vitu ambavyo hakuvitarajia kabisa. Kuna huyo anasema nyie njoeni huku muone mahaba ya Baba Kijacho na Mama Kijacho. Kuna huyu pia amesema kimeumana tayari. Kuna mwingine amesema lo, aise wakubwa wanafaidi, siamini, nilikuwa najua ni story story tu, kumbe Mkinga ana mega DC jamani. Kuna anasema da, Mkinga mchawi jamani, tafuteni hela mazee, da Ngailo huyo anapepea na DC. Kuna huyo amesema team Kiba wamenuna huko walipo na wanafyonza, hawaamini kama DC ameamua kumzaria Mkinga Fred Vunjabei. Watu wana maneno jamani. Kuna mwingine anasema tutetemeshwe kidogo, huyu anasema wanatetemeshwa kwa kila ambacho kinaendelea. Kuna anasema mimi napenda haya mambo jamani, nilikuwa nasubiri posti yako kwa hamu. Asante mrembo wangu Jojo kwa kukata kiu yangu, nimefurahi sana. Huyu anasema alikuwa anaisubiri posti ya Jokate Mwegelo na ujio wa posti hiyo umemfariji kinoma noma. Kuna huyu anasema ila jamani, kuna watu wanachekesha. Sasa sijajua watu gani wanaochekesha, maana Jamaa kaongea kwa ufupi tu. Kuna huyo amesema mbona mimi nachanganyikiwa? Shabiki kachanganyikiwa, anakwambia haelewi na haamini amini kama haya yanatoka kwa Jojo Jokate Mwegelo, na so anaona kama mablue fulani hivi yanapita tu na yeye mwenyewe haelewi kile ambacho kinaendelea. Yaani kiufupi watu wengi wametoa maoni kwa namna tofauti tofauti kwenye hili, wakifunguka vitu mbalimbali ambavyo in short vimeendelea kuwa gumzo na vimeendelea kufanya mambo mengi sana ya happen, cause wengi wao wanaona kama ndoto hivi. Na wakati watu mbalimbali wanaanza kulifungukia hili swala la Jokate kuzaa na Fred, wengi walikuwa wanaona kama utani hivi, na kilipofika kipindi ambacho Jokate Mwegelo alimlima block Fred Vunjabei, watu wengi wakawa wanajiuliza why, kwa nini, mbona hivi, mbona hawaamini amini. Lakini sasa finally design fulani kama kwa mara ya kwanza Jokate ameamua kuwa proud na kumtangaza mume ama tuseme baba mtoto wake mtarajiwa, kamposti hadharani kabisa, na imekuwa gumzo, watu wanahoji ni aje, ni vipi, mbona ghafla sana, ina maana ndio mambo yamekwiva kiasi hiki. Of course wapo ambao wamemwambia Jokate basi afanye mpango wahalalishe kati yake yeye na Fred Vunjabei na yasiendelee kuwa tu mahusiano ya by the way, by the way. Watu wanatoa maoni tofauti tofauti, lakini pia nataka hata wewe ambaye unanifuatilia hapo utoe maoni yako kwenye hili ambalo kilizini fulani kama ni gumzo sana kwa sasa huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wakilifungukia kwa namna tofauti tofauti. Of course kama unavyojua, kwa upande wangu mimi maoni ambayo wewe unanipa yanakuwa ni ya muhimu sana, na hivyo ningependa sana kuyaona hapo chini kwenye hilo box la maoni. So tafadhali na kuomba utoe maoni yako ukinambia, je, ni sawa kwa Jokate Mwegelo kumposti Fred Vunjabei na kumwandikia ujumbe ambao ameuandika aze mheshimiwa na story ambazo zimekuwepo baina yake yeye na huyo na Fred? So utanipa maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mie kwa uhakika sito hesitate kupita hapo kuweza kusikia mtizamo wako kwenye hili. Na kingine pia natumia fursa hii ambayo umenipatia wewe unayenifuatilia hapo kukusihi na kukukumbusha, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kwa uwazi na uhakika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa mie kwa muda huu sidhani kama na lolote lile lingine la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.